Mpendwa mtazamaji, leo ni Dominika ya 24 ya mwaka A wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu na masomo yetu tunayopata katika Dominika hii. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 aya ya 30 hadi sura ya 28 aya ya kwanza hadi ya 7. Somo la pili tunalipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya ya 7 hadi ya 9, na Injili tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 21 hadi ya 35. Katika Injili Yesu anatoa mfano juu ya kile ambacho Petro alienda akamuuliza akasema, Bwana, ndugu yangu akinifanyia makosa nimsamehe mara ngapi? Akasema, je, nimsamehe 7 mara 70? Yesu anatoa ufafanuzi juu ya msamaha akisema kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ana mfanyakazi wake. Mfanyakazi huyu alikuwa na deni kubwa. Mfalme alikuwa na mtumwa ambaye alikuwa anadaiwa. Yule bwana mtumwa akaenda akamwomba mfalme aweze kusamehewa dhambi yake, deni lile. Mfalme akamsamehe. Mtumwa huyu akatoka akaenda kumkuta mtu aliyekuwa akimdai, akamkamata, akamweka kifungoni akiwa anamdai ile fedha, kwamba asipolipa hiyo fedha atabaki katika kifungo hicho. Na yule mfalme anaumia sana kwamba kwa nini huyu mtumwa yeye alipokuwa ana changamoto kubwa, alipoenda kuomba msamaha alisamehewa, lakini kwa nini yeye hakuchukua hatua za kutoa msamaha kwa ndugu yake? Kwa hiyo kwa ujumla habari iliyoko ni juu ya msamaha, ni juu ya msamaha, kusamehe na kutokusamehe. Ndio maana basi katika kitabu cha Yoshua bin Sira anazungumza kwamba kitendo cha kutokusamehe kinapelekea tabia za ajabu sana kwa mwanadamu. Hasira na ghadhabu zinakuwa juu ya mtu ambaye hana tabia ya kusamehe, na kitendo hicho ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kusamehe ni kitu gani? Kusamehe ni kitendo cha kuachilia. Unaachilia nini? Unamwachilia mtu ambaye amekufanyia kitendo kibaya katika maisha yako. Unaachilia hasira uliokuwa nayo juu ya huyo mtu, aweze kuwa ni mama yako, baba yako, kiongozi wako wa kazi, mwenzi wako, mtoto wako, jirani yako. Amekufanyia kitu kibaya katika maisha yako. Kile kitu kibaya kilivyoingia ndani mwako kikatengeneza hasira, kikatengeneza uchungu, kikatengeneza visasi. Sasa hasira hiyo lazima uiachilie juu ya yule mtu ambao umekuwa nayo. Lazima uachilie huo uchungu ambao amekusababishia huyo mtu, usimweke ndani ya moyo wako. Sasa ukiendelea kitendo cha kutomwachilia ndio kitendo cha kutokusamehe, maana yake umemshikilia. Kwa hiyo kusamehe ni kuachilia, kutokusamehe maana yake ni kushikilia. Yoshua bin Sira anasema kwamba kwa mtu ambaye ana hasira na ghadhabu, amesema hayo ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa maana hiyo ni dhambi. Na anaendelea anasema hivi, hata kama umefanyiwa mabaya duniani hapa, umsamehe jirani yako madhara yote Kumkasirikia aliyekufanyia mabaya, msamehe. Anaendelea anasema kwamba mwanadamu pindi akiwa duniani hapa hana ukamilifu, ana makosa. Anasema kwamba je, wewe utakapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu ukilalamika, ukitaka Mwenyezi Mungu akuponye, atakusikiaje wakati wewe umemshikilia jirani yako? Kwa hiyo unapomwachilia jirani yako aliyokufanyia mabaya, nawe katika magumu yako ambayo uko nayo, ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu atakusikia, atakusamehe. Yoshua bin Sira anaendelea anasema, umrehemu mwanadamu mwenzako katika matendo mabaya aliyokufanyia. Anasema hivi, kwa maana usipokuwa na ule moyo wa kumrehemu mwanadamu mwenye mwili na damu kama ulivyo wewe, je, ni nani atakayeweza kukuangalia katika magumu yako wewe utakapokuwa katika shida zako? Anasema hivi, basi kumbuka maisha yako ya baadaye, kwamba siku moja na wewe utafika katika nyakati ngumu ambazo utahitaji msaada. Kuna faida gani ya kusamehe, ya kuachilia? Baadhi ni mambo machache ambayo pindi utakapokuwa tayari kuweza kumwachilia huyo mtu, tena msamehe bure tu, mwachilie tu. Utakapokuwa na ule moyo wa kuweza kumsamehe huyu mtu, utapata faida zifuatazo. Ya kwanza, ukiwa mtu akusamehe unakuwa una afya njema. Kwa hiyo kusamehe ni afya. Usiposamehe huna afya. Na ndio maana mtu ambaye hajasamehe utakuta usoni kwake amekunjamana, ni mgonjwa, mara kisukari, mara kifaduro, mara miguu imevimba, mara mikono imevimba, mara macho yamevimba, uso umevimba. Kusamehe ni afya. Kusamehe ni utu. Utu unatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaposamehe, maana yake tayari unakuwa umebeba ule utu wa Mwenyezi Mungu. Kusamehe ni upendo. Nampenda huyo mtu. Mungu ni pendo. Yeye alikuwa tayari kusamehe ulimwengu. Yesu mwenyewe alipokuwa pale msalabani alisamehe kwa upendo wake, alisamehe. Kwa hiyo unapofanya tendo la kusamehe, maanake unaunganika na tendo lile la Mungu aliyopenda ulimwengu akamtoa mwanaye afe kwa ajili ya kuweza kukomboa ulimwengu. Maanake na wewe mwenyewe unatoa ile ambayo ilikuwa ni haki yako, unaunganika na Mwenyezi Mungu. Utajikuta kama una upendo, na pindi unapomtamkia yule mtu kwamba nimekusamehe, atakupenda sana, kwa sababu tayari umegusa ule uhalisia wa Mwenyezi Mungu. Kusamehe ni kujiweka huru. Usipomsamehe huyo mtu, utajikuta mara kwa mara unamkwepa, mara kwa mara hutaki kukutana naye na hawi huru. Na kitendo kimojawapo cha kwamba kusamehe, kuto kusamehe maana yake umefungwa, ni mtumwa. Utajikuta huwezi ukatazamana na huyo mtu usoni, unaangalia chini hivi, macho kwa macho hayawezi kukutana, haupo huru. Kwa hiyo kusamehe kuna kuweka unakuwa huru sana kuweza kukutana na ndugu zako, kucheka, kufurahi na mambo mengine ya kijamii. Kusamehe ni kujiponya wewe mwenyewe, kujiponya wewe mwenyewe. Usiposamehe unakuwa na mzigo mkubwa sana ndani mwako, vidonda vya tumbo utapata. Na kumbuka kabisa kwamba huyo mtu unayemweka ndani mwako ana kilo 100 na wewe una kilo 70. Utajikuta pia kila siku hulali, unateseka, unakula ushibi. Kwa hiyo kusamehe unajiponya wewe mwenyewe, nafsi yako inajiponya. Nikuongezea mambo machache mengine ya kusaidia katika swala zima la kuweza kusamehe. Kusamehe, ndugu yangu, ni kujitakia mema. Unajitakia mema mwenyewe. Yes. Kwa nini? Kwa sababu tayari upo huru. Kusamehe ni kujipenda mwenyewe. Kusamehe ni kupunguza uadui. Utajikuta pia unazidi kuongeza marafiki. Basi siku ya leo, katika hii siku ya Bwana, Mwenyezi Mungu akujalie nguvu ya kuweza kuachilia wote. Duniani hapa tunaumizana, hakuna yote ambaye ana ukamilifu, bali kwa kupitia njia ya msamaha tutapata marafiki, tutakuwa na afya njema, tutakuwa na utu, tutakuwa na upendo.
Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.